Karibu Tuzo Online.
Dynamic, sio static. Ni mchezo ambao huwezi jua nini kitatokea kesho. Timu zinajipanga, Ahly wanajipanga na Simba watajipanga kwenye mechi ya marudiano. Kwa hiyo kusema natoa asilimia ngapi, pengine nadhani inakuwa imeingia kwenye unajimu zaidi. Lakini naona Ahly ana nafasi kubwa. Pata ushindi wa bao moja ugenini unaweka katika nafasi nzuri Ahly ya kwenda mbele. Lakini kusema nitatoa asilimia fulani, huyu anaenda huyu au huyu aendi, nadhani itakuwa ni vigumu kiukweli.
Sawa, kidogo mchezo wa kesho kwa sababu sasa hivi haya yameshamalizika, kinachosubiriwa sasa hivi ni mchezo wa kesho, Mamelodi Sundowns akikaribishwa na Young Africans. Mtazamo wako kuelekea kwenye huo mchezo?
Pengine nadhani matokeo ya leo yanaweza yakaiongezea morali Yanga katika mchezo wa kesho, sababu tayari wameona kile ambacho kinatokea pindi kuna kwamba siku hizi mpira wa Afrika hauna nyumbani na ugenini. So nadhani mchezo wa kesho utakuwa ni mgumu kwa pande zote mbili hizo, ingawa mimi karata yangu ni nadhani Yanga ana nafasi kubwa ya kupata matokeo mazuri. Kwanza kwa kuangalia matokeo ambayo yametokea leo yanakuwa kama motivational factor kwa Yanga kwa morali na hamasa zaidi, lakini pia ni kwa namna gani ambavyo home advantage na pengine ubora ambao wamekuwa nao. So ni mechi ngumu, lakini naona kama Yanga wanaweza wakapata matokeo mazuri kama watajipanga na kucheza kwa ubora ule ambao watu wengi wanautegemea kwa dakika 90 za mchezo, though wasiingie na matokeo mfukoni.
Sawa, Chazi, wametajwa baadhi ya nyota ambao huenda wakakosekana kwenye mchezo wa kesho, lakini tumeona pia baadaye walikuja wakawaposti. Kwa hiyo ni kama sintofahamu hivi inatokea kwa mashabiki kule kwenye uwanja wa nyumbani. Kwenye hili labda mfano atakukosekana, labda Aucho alitajwa, Pacome akatajwa, na wachezaji wengine ambao ni key player kwenye kikosi cha Yanga. Hili linaweza likawa ni pressure pengine au ikaondoa matokeo mazuri kwa upande wa Yanga.
Nadhani kwanza sioni kwa namna, unajua timu inavyojipanga kucheza na timu nyingine hajipangi kwa ajili ya mchezaji mmoja mmoja, inajipanga as a team. Unapocheza na Mamelodi, hata wao Mamelodi wanajiandaa kucheza na Yanga, sio mchezaji mmoja mmoja au mchezaji wa wachezaji fulani. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu iko kilichotokea sijui kwenye kempu ya Yanga kuhusu availability yao wachezaji, lakini mimi naamini Yanga ina wachezaji zaidi ya 30 kwenye kikosi chao. Maana mchezaji yoyote wa Yanga anatakiwa awe tayari kwa hatua kama hizi. Ukiangalia kama msimu uliopita Yanga ilifika fainali ya kombe la shirikisho na ilitumia almost kikosi chote katika mechi karibia zote, wachezaji walipata nafasi, mchezaji mmoja mmoja walipata nafasi katika karibia kila mechi ya mashindano. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu ni kwamba inawezekana akakosekana au wakawepo, lakini bado sio factor ya kusema kwamba pengine iwe ndio sababu kwa aina yote ya matokeo. Nadhani Yanga anatakiwa ajiandae kucheza na Mamelodi kama ambavyo Mamelodi anajiandaa kucheza na Yanga, kwa sababu mpira sio mchezo wa mtu mmoja, mpira ni mchezo wa kitimu. Inawezekana mtu mmoja akakosekana, lakini mwalimu akatengeneza mpango ambao ukaifanya timu icheze pasipo uwepo wa mchezaji mmoja au wachezaji wawili.
Sawa,